Mheshimiwa mgeni rasmi, waheshimiwa viongozi wa chama na serikali mliopo hapa mbele yetu, waheshimiwa sana wawakilishi, nafasi ya kuongea neno, lakini nimekuwa na kigugumizi kwa sababu ujumbe ambao nilifikiri kuongea tayari umeshaelezwa hapa. Warasimu wenyewe ambao ni wanafunzi wamefikisha mawazo yao, maoni yao na vilio vyao mbele yetu sisi kama viongozi na kama wazazi wao. Vijana waliotoka sasa hivi hapa wamesema kuna ukeketaji mkubwa unaotisha, lakini pia wamethibitisha kwamba kuna ubakaji. Hilo nadhani siongei mimi, ni wao wamesema hivyo. Sasa kwa nini wanasema hivyo? Maana yake wanatendewa, lakini sisi wanatuamini na wanaweza sasa kutueleza hilo ili tuweze kulisimamia. Ninaamini ulinzi upo, lakini pia ukatili upo. Sasa kilio chao, tuimarishe ulinzi na tutokomeze huo ukatili. Ubakaji na ukeketaji ni ukatili mbaya sana. Haya wanayojipambanua nayo hapa ni sawa na yale ambayo yaliwatokea watoto wa Afrika wenzetu kule Afrika ya Kusini. Najua tunafahamu kulikuwa na mauaji makubwa sana mwaka 1976 kama alivyoelezea afisa maendeleo ya jamii wilaya. Lakini pia 1960 kulikuwa na, nadhani ukigugo tu hata Massacre of South Africa 1960, wanafunzi wakiwa wanaandamana kudai kubadilishiwa lugha ya kufundishia ambayo mabeberu walitaka watumie, yani makaburu walitaka watumie lugha ya Kiafrikana. Wanafunzi waliandamana na maandamano yalikuwa halali ya amani kabisa, lakini kaburu alichokifanya ni kuwaua wale watoto. Kati ya watoto 2000 waliuawa zaidi ya 800, japokuwa taarifa za kiofisi za makaburu walisema kwamba waliua watoto 179 tu. Ni kitu kilikuwa cha kusikitisha sana. Sasa hayo yote ndio tunakumbukia kwa siku ya leo. Mnapofanya maadhimisho, maana yake mnakumbuka, na kupitia kumbukumbu hizo basi mnafanya hamasa za kuweza kwenda kinyume na hicho ambacho mnakikumbuka, hasa kama ni kitu cha kusikitisha. Niwaombe kwa pamoja sasa, ujumbe tumeshaupata, tuwalinde watoto. Tunapowalinda watoto tunatengeneza taifa letu la kesho. Watoto hawa ni taifa la kesho. Mmeona tunavyowaandaa. Kazi yetu sisi kama walimu, sisi kama wataalamu, tunaandaa vipaji vya watoto hawa ambalo ni taifa la kesho. Mmeona mtoto wa darasa la kwanza, mtoto wa darasa la pili ana perform vizuri sana kwa sababu yule amelindwa vizuri. Kama hajalindwa hawezi kuperform kiasi hicho. Niwaombe, nitoe wito kwa vile nimepewa muda mfupi, toe wito kwa pamoja tuwe walinzi wa mtoto, lakini pia tujiandae kuhesabiwa. Umuhimu wa sensa ni kwa ajili ya maendeleo yetu, na ninatarajia zaidi kwamba watoto pia wataonekana, wazazi wataonekana katika maeneo yao sahihi, ili kwamba tusaidie serikali yetu kuweza kupanga mikakati ya maendeleo ipasavyo, yani kulingana na idadi ya watu wa kila eneo. Mwisho ni kuombe mgeni rasmi, ikikupendeza basi, nadhani umeona hapa kata ya Nata kuna umuhimu wa kuanzishwa chuo cha sanaa na michezo.
Makofi jamani.
Tunaweza na tuko tayari. Wapo walimu wataalamu, kwa sababu kazi ambayo wameperform wanafunzi hapa ni kazi ambayo imetoka kwenye vichwa vya walimu. Na haya ni maandalizi ya siku 4.
Mgeni rasmi, haya maandalizi uliyoona hapa ni ya siku 4. Sasa tungejiandaa kwamba tunamwandaa mtoto miaka miwili mitatu chuoni, angefanya mambo makubwa zaidi ya kitaifa na kimataifa. Nikushukuru kwa mara nyingine, niombe basi uende na ujumbe wetu huo, ikikupendeza basi Chuo cha Sanaa na Michezo ni muhimu sana. Tunao walimu wa kutosha. Nadhani hata afisa michezo anayekaimu sasa hivi ni mwalimu kutoka kata ya Nata. Nata hoye! Basi itoshe kusema watoto wetu tuwapende, lakini tuwalinde, tutokomeze nini? Ukeketaji, ukatili. Niwashukuru pia taasisi mbalimbali, NGOs ambazo tunashirikiana nazo ndani ya kata na ndani ya wilaya yetu katika kuwalea watoto. Nitaje baadhi, sio kwa umuhimu sana, ila kwa maana ya kutaja wachache. Wapo Right to Play tunao, wanatusaidia sana kupitia michezo na programu mbalimbali, wametusaidia hata kuboresha mahudhurio ya wanafunzi. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana.